Of Rights and Protection likishirikiana na idara ya afya ya kaunti ya Kwale limeanzisha shughuli ya usajili wa walemavu katika kaunti hiyo. Mshirikishi wa shirika hilo Mwalimu Ali amesema kuwa wanalenga kubaini takwimu za watu walio na ulemavu ili kuwajumuisha katika mipango ya maendeleo ya serikali. Walemavu hao wanatarajiwa kufaidika kwa huduma mbalimbali pamoja na misaada ya serikali baada ya kupokea vyeti vya watu wenye mahitaji maalum. Takriban walemavu 70 kutoka eneo la Tiwi katika eneo la Matuga walisajiliwa katika shughuli hiyo iliyoendeshwa na maafisa wa serikali na shirika la MWARP.
Katika zoezi hili vile vile itasaidia kupata takwimu, na takwimu hii itasaidia serikali zote mbili, serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu, katika masuala mazima ya kupanga ratiba, kukusudia masuala ya budget allocation na kujua haswa zile tunaziita needs assessment katika masuala mazima ya elimu, masuala mazima ya cash transfer na mambo mengi ambayo yanafungamana na watu ambao wanaishi na uwezo maalum.
Tumeweza kuona wenzetu ambao wagonjwa wengi, kuna wale ambao wana shida za viungo, wale ambao wana shida za kuona, shida za kusikia, hata tumepata wale pia wana shida za akili. Kwa hivyo langu ningeomba tu MWARP wakishirikiana na serikali ya gatuzi ya Kwale, tuwe tunafanya mazoezi kama haya, mashughuli kama hizi mara kwa mara, ili tuweze kufikia watu wetu ambao wako nyanjani, ambao pia wamefichwa majumbani, tuwasaidie ili wapate kupata huduma ambazo ama wapate manufaa ambayo yanatokana na kusajiliwa na kutambulika na serikali kuwa wewe ni mtu unaishi na mahitaji maalum.
Ukija wanakukaribisha vizuri, wanakueleza, wanakuuliza tatizo lako na unawaelezea, wanakuhudumia vizuri. Huu ulemavu mimi nimeishi nao sahii ni kama miaka 15 na sijapata kufanyiwa hili zoezi. Nishawahi kufanyiwa lakini alafu mambo hayakuenda vizuri. Lakini hili zoezi la leo naliombea Mungu, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu na yale malengo yao ambao walikuwa wanataka.